Zitatinga ama zitaungana katika zile timu nne ambazo kihakika zinakwenda hatua ya nusu fainali ambayo ambia tuanze. Naam, assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji, karibu sana katika mchezo huu JKT dhidi ya Jeshi la Akiba, mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi CDF Cup 2025. Karibu sana tushuhudie nani ataondoka na chochote katika dakika hizi 45. Abdul Ibadi. Hehe, katoa sadaka kule nini? Mwamuzi anasema nini? Anasema ni penalty. Mwamuzi anasema ni penalty. Na kadi ya njano inakwenda kwake Abdul Ibadi. Haya, ngoja tuone. 1 2 3. Weka ndani kule Jakambani. Wakitangulia kwa mara nyingine tena. Bilali Ramadhani kwa JKT. Tizama mkwaju wa penalty amepigwa kwa ufundi kweli kweli. Mlinda mlango Abdul Ibad kihakika hakuweza kuuona.
Anawaongoza kwamba kitu gani wafanye. Angalia jinsi wanavyokwenda, wanaenda in group na wanafanya vizuri kila mpira
Nafasi gonga mwamba kule na kwenda nje, ni goal kick.
na kila mpira wanakuwa wanaugusa. Ni kitu kizuri wanachokifanya.
Haya, Almanusura, tizama mpira ambao ulipigwa hivi, akaenda akaugonga kichwa Yusuf Ahmed, ukagonga mtamba panya ule, ukaenda nje. Mlinda mlango alitoka ile. Franki Pokonyo Hasani, pasi nzuri ya kisigino hiyo, tanguliziwa ni onside. Nafasi nyingine, Bilali weka ndani kule, chuma cha pili, chuma cha pili kwa JKT. Yule yule Bilali Ramadhani akiendelea kutanua uongozi kwa JKT na ubunifu ambao amekwenda kuufanya JKT makao makuu. Ilikuwa kuna namna kwa mlinda mlango Abdul Ibadi kucheza mpira ule.
Na haya ndio makosa ambayo tulikuwa tumetoka kuyazungumzia sio muda mrefu, ya kwamba wachezaji wa timu ya Mgambo
Anabasubirini kwanza nitoe adhabu. Ambia sisi ni jeshi, lazima tuonyeshe nidhamu. Rifat Salim kadi ya njano, hali kadhalika na Benedicto Elias, Joseph Joseph. Haya, umiliki ni wa Akiba, jeshi la Akiba. Tambaliziwa huku, nafasi ndiyo kwao, nafasi kwa Masinga, finya mtu Masinga, Raja Masinga. Tizama namna ambavyo pasi ya pendo ambayo alikwenda kuwekewa, akacheza uzuri, akamfinya mlinzi, akachagua engo, lakini engo ambayo alichagua ni mlinda mlango alikuwa pale pale.
Mwamuzi wa akiba ameonyesha dakika 3 kukamilisha dakika 45.
Na dakika 45 zimekamilika katika uwanja Azam Complex, mchezo kati ya JKT makao makuu dhidi ya jeshi la Akiba kwa maana ya Mgambo, mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi CDF 2025. Half time hawajashinda mchezo hata mmoja, wakitoka sare moja, wakipoteza michezo minne, wakifunga bao moja tu, wakifunga mabao 7. Naam, assalamu alaikum kwa mara nyingine tena, karibu sana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Dakika 45 za lala salama, JKT makao makuu dhidi ya jeshi la Akiba ama Mgambo. Tushuhudie katika michuano hii ya kombe la mkuu wa majeshi. Mimi ni Juma Kinanguka, karibu sana toka sote dakika zote 45 za kipindi cha pili cha lala salama cha jasho na damu ambazo zitakwenda kuamua. Ngoja tuone tuongeza nguvu kweli. Haya, nafasi kwa tambaliza juu Mwamkinga yule yule kakutana kule, lakini iweka ndani ya kapani kule kwenda nje. Hey.
hawa vijana wa Mgambo, na nafikiri wakifanya hivi wanaweza wakapata goli.
Ni Kelvin Mwamkinga aliingia pale na anaamua kudrive ile, anaiweka maridadi, nafasi ndio, yes, kataa kule. Namna gani Jafet Geoffrey, ni kona. Umaridadi wa mlinda mlango wa Amani Evans Umba. Bakari Hussein, pasi moja elekezi ndiyo imefika kwa uzuri. Masinga namna gani kule, hey.
Hiyo tunasema hiyo kwanza, hiyo tunasema kwamba amepata perfect kila pass, alafu pia akatimia kwenye eneo sahihi. Lakini sasa ni sehemu gani apige mpira? Hakuwa analiangalia goli. Yeye aliamua kupiga mpira anaangalia mbele tu, lakini angetulia akasema na press kwenye nguzo ya pili angeweza kuscore ile goli.
JKT bado hajafanya mabadiliko yenyewe, wanajiamini. Pambana kule Abdultale Omar. Wanaondoka kuna nafasi nyingine. Weka ndani kuta kule namna gani kule Bilal Ramadhani yule. Alitaka hadi trick. Kapaa juu ya lango. Alikwenda kuipata katandika ile hiyo hapo.
Huyo ni striker hatari, ni striker hatari, ni mtu ambaye anapiga mipira vizuri.
Nafasi kwa jeshi la Akiba, kataa kule maridadi sana Amani Evans. Hey. Ni James Elias na kadi ya njano imetoka kwa namna ambavyo alivyokuwa akitambaa tamba nayo akiwatambuka. Kadi ya njano toka kwa Tanganyika Bakari. Nafasi kwa jeshi la Akiba. Kwa pasi hiyo, nafasi kwa jeshi la Akiba, malizia kule, yes, kupata bao moja. Wamekwenda kupata bao la kufutia machozi, ama shughuli ndio inakwenda kuanza ya kusawazisha. Raja Masinga anasema bao hilo, tizama hiyo hapo. Akaenda akakutana nayo hiyo Raja Masinga mara baada ya kukosa mara kadhaa. Sasa anaiweka kwenye kamba Raja Masinga akiwapatia bao la kwanza jeshi la Akiba.
Goli kwa jeshi la Akiba limefungwa na mchezaji jezi namba 15 Rajab Singa.
Na wakati huo kuna mchezaji yuko chini anapewa kadi, amempunguza nyesho wa kadi ya njano, yule ni Charles Busa, nahodha wa kikosi cha JKT makao makuu. Haya, mwamuzi ameshikilia kadi, anaonyeshwa kadi nyingine mchezaji JKT makao makuu, Charles Busa ambaye ana kadi ya njano, hali kadhalika na Bakari Tanganyika, wachezaji takriban watatu hivi wa JKT makao makuu. Jeshi la Akiba mwisho mwisho anazungushwa chini chini, wenda kumalizia kuna namna gani kule. Kevin bado, Kelvin pambana kweli kweli kweli, Kevin Mwamkinga, lakini kwenda kutoa kuna nafasi nyingine tena ya dhahabu, ongeza kusawazisha bao. Tizama namna hiyo, ilipigwa free kick kaenda moja kwa moja kwa mlinda mlango akaicheza, lakini rebound ile ambayo kwenda kuiokota ile. Naam, dakika 90 zimekamilika katika mchezo huu katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. JKT dhidi ya jeshi la Akiba, mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi CDF Cup 2025 ikikamilika namna hii. Full time JKT 2 jeshi la Akiba 1. Mimi ni Juma Kinanguka, lakini mwenzangu alikuwa ni Staff Sergeant Gift Emmanuel.